Ukizungumzia swala la wadada kusema mi mbaili kufuatana na wimbo Atakuoa Nani hivi, kwa vile vitu ambavyo nimezungumza, 100% ya sure mi ni mbaili. Lakini tukirudi kwenye pointi ya msingi, hakuna mwanamume mbaili kwa mwanamke anayempenda. Ukimpenda mwanamke huwezi kuwa mbaili. In short ni kwamba mi sijawahi kuhonga for real kabisa, sijawahi kuhonga mimi. Yani sina historia ya kitu chochote ambacho naweza nikasema nilimhonga mwanamke. Nitakuwa nadanganya, but mi mwanamke nikimpenda namhudumia. Na ndio maana nikasema wanawake wa kuoa wamekuwa hakuna, wachache sana, yani wachache. This time ukitaka kuoa inabidi uhustle sana, utumie muda mwingi sana ili upate mwanamke sahihi ambaye atakuwa na sifa za kuwa mke. Lakini kwa wasichana hawa wa Dar es Salaam wengi wamepoteza sifa kabisa, ni watu wa kufanya tu starehe. Na kitu ambacho watu wanajisahau ni kwamba unajua kwenye hii swala la kuoa na kuolewa, wanaume tumekuwa na nafasi kubwa sana ya kujitetea kuliko wasichana. Kuna wakati ambao this time mnaweza mkawa mnafanya starehe pamoja, mwanamke na mwanaume, huyu atafanya chora tattoo, huyu atakuwa mlevi sana, atafanya nini. Kuna umri ukifika wa kufanya maamuzi ya kuanza kufikiria kutengeneza familia ya kudumu, yani kutafuta mtu wa kumuoa au kuolewa. Kuna wakati utaona kabisa mtu ambaye uko naye maybe sio mwanamke sahihi kwa upande wa mwanaume, sio mwanamke sahihi, utatafuta mwanamke mwingine ambaye anastahili kuwa mke. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye anahitaji kuwa na mwanamke mlevi. Sidhani kama kuna mwanaume anahitaji mwanamke ambaye anashinda baa. Huyo sio mwanamke ambaye atakuwa anastahili kuwa mke. Hapo ndio ambapo unajikuta kwamba mmefanya wote starehe kwa muda mrefu, lakini mwanaume anaenda kuoa mwanamke mwingine kabisa. Hii ndio maana kubwa ya wimbo Atakuoa Nani na vitu ambavyo nimevizungumza. Sijawahi kuhonga, ila mimi nikimpenda mwanamke namhudumia. So ukisema mimi ni mbaili, kwenye ubaili sure kabisa mimi mwenyewe najua kuwa ni mbaili, lakini nikipenda mwanamke namhudumia. That's all. Atakuwa nani hiyo hapo. Umekuwa ni wimbo wa taifa. In short ni kwamba anapenda mapokeo yamekuwa ni makubwa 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 mno. Yani kila ngoma saizi ninayo release imekuwa na mapokezi makubwa, lakini Atakuwa Nani imekuwa kubwa zaidi. Kwa mafans, asante kwa support na mapokezi makubwa yatakuwa nani. Kwenye ubaili mimi mbaili kweli bwana, mimi natokea mjini Machame pale, ni Afkasti Kinyakyusa na Kichaga. So kwenye ubaili 100% sure, na sijawahi kuhonga, ila mwanamke nikimpenda namhudumia.